Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Tayari mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya FC Bravo unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tayari Simba Sports Club kupitia kwa mchezaji wao Jean Charles Ahoua ameweza kuiandikia Simba Sports Club goli la uongozi ambalo amelifunga kwa mkwaju wa penati baada ya mchezaji wa FC Bravo kunawa mpira ndani ya box, yani Dese Steven Mukwala, striker refu unaambiwa kuliko goli, alipiga cross lakini mchezaji wa FC Bravo akajifanya Maradona, badala ya kupiga kwa kichwa yeye akapiga kwa mkono, lakini referee alikuwa jirani akaweka mkwaju wa penati. Ndipo mchezaji wa Simba Jean Charles Ahoua namba 10, mchezaji huyu akaweza kuiandikia Simba Sports Club goli la uongozi katika mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi katika dimba la Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bado Simba inaendelea kupambana kweli kweli, huku Bravo FC wakiwa wamezidiwa kwa kiasi fulani, kwa maana ya kuzidiwa kimashambulizi, lakini Simba wenyewe wanaendelea kuhanikiza kupeleka mashambulizi zaidi katika lango la FC Bravo ili pengine kuandika mabao mengi zaidi katika mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa na sisi tutakupa dondoo zote zinazoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba 1 FC Bravo 0, goli ambalo amelifunga Jean Charles Ahoua katika mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mtazamaji wa Mnyasa Media, usisahau kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako kuhusiana na mchezo huu ambao unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba Sports Club dhidi ya FC Bravo, timu kutoka kule nchini Angola kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika, mchezo wenye hadhi kubwa kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa nchini Tanzania. Macho yote yako Benjamin Mkapa kuangalia nini kinachoendelea katika uwanja huu.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?